Wakuu wa majimbo, viongozi wa kijamii na kisiasa, wachungaji na wanadayosisi mwishio nje ya dayosisi yetu, au kwa jina ambalo linazidi kuwa maarufu diaspora, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu aliyezaliwa kwetu. Mwokozi amezaliwa. Ndugu zangu, ni furaha kubwa kuwa Mungu ametupa neema ya kukutana hapa leo katika siku hii muhimu kwa dayosisi yetu. Kwa kuwa ndiyo tunakutana mara baada ya sikukuu ya Krismasi, basi niseme kwenu wote heri ya Krismasi. Najua watu wengi, sijajua hata mimi sina hakika sana kwamba ukiambiwa heri ya Krismasi unaitikiaje? Hebu tukubaliane neno moja, wale ambao mmekuwa na Krismasi nyingi katika maisha yenu, ukiambiwa heri ya Krismasi unaitikiaje? Na kwako pia. Haya, narudia, heri ya Krismasi. Bwana asifiwe. Basi ninapenda kuwasalimu kwa neno hili ambalo linatoka kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Petro, mstari ule wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema maneno haya: Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bitinia. Wapendwa wana dayosisi, ninyi ni ndugu zetu mliotawanyika sehemu mbalimbali nje ya dayosisi yetu, mkitumia fursa mbalimbali za uchumi, elimu, jamii na kadhalika zilizopo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kila mara tunapokutana hapa nyumbani tunafarijika sana, kwani tunashuhudia jinsi mnavyopapenda na kupakumbuka nyumbani, na zaidi sana kuikumbuka dayosisi yenu. Nasema karibuni sana sana nyumbani. Wapendwa wanadiaspora, ninapenda kuwapongeza kwa kuwa na ushuhuda wa Kikristo huko mliko. Ushuhuda huu, ndugu zangu, umedhihirika kwa jinsi mnavyotumika katika sharika za dayosisi mlizopo na pia kushiriki yahusuyo dayosisi yenu ya nyumbani. Kila tukija kuwatembelea huko mliko, tunaona jinsi ambavyo ninyi ni washirika walio hai katika kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Kukubali kwenu kufika katika kusanyiko la leo, ndugu zangu, nao ni ushuhuda kuwa mnauishi vema Ukristo wenu kwa vitendo na bado mna upendo na dayosisi yenu. Ninapenda kuwapongeza sana kwa kupapenda nyumbani, yaani familia, sharika na dayosisi yenu. Napenda kuwatia moyo ndugu zangu kwamba tuendelee na upendo huo. Shukuru nilipoingia hapa nilikuta Dr. Mosha hapa akizungumza. Na anazungumza sasa kama mzee. Tupapende nyumbani. Turudishe angalau shukrani zetu nyumbani kwetu tuliko zaliwa, tulikolelewa, tuliko kulia. Tusisahau nyumbani. Juzi tu nikamsikia mmoja wa viongozi maarufu sana au mkuu wa nchi mstaafu, alikuwa kule Rombo Marathon, na alizungumza neno moja kuhusu Wachaga. Moja ya mambo aliyosifia ni haya, alisema Wachaga ni watu wanaopenda nyumbani kwao. Ni watu wanapenda nyumbani kwao. Na hiyo ndiyo siri ya baraka walizonazo, ndiyo siri ya maendeleo walionayo mahali popote wanapokuwa. Nimeomba na Nawatia moyo tuendelee na upendo huo, kukumbuka nyumbani, na kamwe tusisahau nyumbani. Ndugu zangu, niendelee sasa kuweka mbele yenu mambo yaliyofanyika katika dayosisi yetu kwa mwaka huu wa 2024. Wapendwa wana diaspora, mmewahi kusikia usemi huu: kama hujui uendako hutapotea kamwe. Kama hujui uendako hutapotea kamwe. Kuanzia mwaka wa 2024 mpaka 2028, ndugu zangu, dayosisi yetu inatekeleza mpango mkakati wake wa miaka 5 wenye vipaumbele muhimu vitano. Kipaumbele cha kwanza ni ukuaji endelevu wa dayosisi, cha pili ni uendelevu wa kiuchumi, cha tatu utawala bora na ufanisi wa uendeshaji, cha nne ni uendelevu wa huduma bora, na cha tano ni uendelevu wa masuala mtambuka. Utekelezaji wake kwa mwaka wa 2024, wapendwa wanadayosisi na wanadiaspora, ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu ukuaji endelevu wa dayosisi. Sharika zimeendelea kutekeleza wajibu wa kuhubiri na kufundisha neno la Mungu kupitia ibada za kila Jumapili, kupitia semina na mikutano ya Injili, kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na mambo mengi kama hayo. Kama dayosisi, kila mwaka tumekuwa na programu kubwa mbili za uinjilisti ambazo ni uinjilisti wa Pentekoste ambao kwa mwaka huu umefanyika mwezi Mei, jimbo la Karatu, kwa kutuma wahubiri 166 na wapuliza tarumbeta 82. Kupitia uinjilisti huu wa siku 8 tulipata Wakristo wapya 103. Ulifanyika pia uinjilisti wa Nuru ya Injili katika jimbo la Kilimanjaro Kati mwezi wa Novemba, uinjilisti wa siku 8, na kupitia uinjilisti huo walipatikana Wakristo wapya 46. Pamoja na kupata Wakristo wapya, washarika walihudumiwa kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya ushauri na utunzaji kichungaji, pamoja na mambo ya maombezi na kufanyiwa maombi na maombezi. Taarifa kutoka majimbo haya mawili ni ukiri na uthibitisho kuwa uinjilisti umekuwa wa baraka na wa mafanikio makubwa. Aidha, ili kuimarisha maisha ya kiroho ya Wakristo, dayosisi imejielekeza katika kuimarisha mafundisho ya imani na maadili kwa watoto kupitia uanzishwaji wa jumuiya za watoto, pengine tumeviita vikundi vya habari njema. Na kwa mwaka wa 2024 jumla ya walimu wa watoto 807 wa jumuiya za watoto wameelimishwa, na vikundi hivi vipatavyo 669 vilianzishwa katika sharika 59 kwa gharama ya zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 31. Malengo, ndugu zangu, ni kukamilisha kwamba sharika zote 173 kufikia Mei mwaka wa 2026 kuwepo na pawe na vikundi hivi vya watoto na walimu wenye uwezo walioandaliwa kuwafundisha. Kwa upande wa vijana, imekuwepo programu ya Fikia Maisha, inaitwa Fikia Maisha, na programu hii ina lengo la kuwaimarisha vijana kiimani na kimaadili, na ambayo imefanyika katika sharika zote 173. Programu hii inaendelea kufanya vizuri kiasi cha kuifanya dayosisi yetu kupata heshima ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya miaka 20 ya programu hii kwa bara zima la Afrika yaliyofanyika kwenye usharika wa Moshi mjini tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huu. Hii ilikuwa ni heshima kubwa kwa dayosisi na kutambua kazi ambayo dayosisi inafanya kwa ajili ya kuwafikia vijana. Aidha, maandalizi yanaendelea kama mlivyosikia kwenye matangazo sharikani mwenu huko ya tamasha kubwa la vijana linalojulikana kama Funga Mwaka na Yesu. Tamasha hili litafanyika kesho Jumamosi tarehe 28 mwezi huu katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na matazamio ni kukutanisha vijana zaidi ya 10,000 kutoka sharika zote za dayosisi yetu. Dayosisi jirani na makanisa mengine nao wamealikwa vijana wapate kushiriki tamasha hili ambalo kwa sasa hivi lina miaka, huu ni mwaka maadhimisho la pili, na tunaamini tutalikuza na tutazidi kuliboresha mwaka hadi mwaka liweze kuwa maarufu na hata kuweza kuwavuta vijana kutoka maeneo mengine mengi. Aidha, dayosisi inaendelea kukabiliana na changamoto ya upungufu wa watumishi wa Injili kwa kuelimisha wachungaji, wainjilisti, parish workers katika vyuo vyetu vya Mwika na Makumira. Kwa sasa idadi ya wanachuo wanaoandaliwa kwa kada ya uchungaji waliopo vyuoni ni 46. Nizungumze kidogo kuhusu uendelevu wa kiuchumi. Dayosisi imeendelea kuimarisha mifumo ya kiutendaji ya vituo vya kiuchumi ikiwa ni pamoja na kuunda upya bodi za vituo vya kiuchumi za Uhuru Hoteli, Umoja Hosteli na Moshi Printing Press ili kuvifanya vituo hivi kujiendesha kibiashara. Benki yetu ya uchumi imeendelea kukua kutoka mtaji wa shilingi bilioni 12.78 za mwaka wa 2023 kufikia shilingi bilioni 14.6 kwa mwaka huu wa 2024. Ili kufikia mtaji wa shilingi bilioni 15 unaohitajika ili kuruhusu benki yetu kufungua matawi nje ya mkoa wa Kilimanjaro, tunahitaji shilingi milioni 400. Shilingi milioni 400. Sasa hapa naona kina Injinia Machao wako hapa, naona kama maprofesa wako hapa. Najua kwamba kila wakati mmekuwa mkituuliza, jamani, mbona huku Dar es Salaam hatuoni benki yetu? Mbona huku Arusha hatuoni? Mbona huku Mwanza hatuoni? Sasa tunatakiwa shilingi milioni 400, na naziona pia hapa mbele yangu hivi, naziona tukipenda hakika, na mnaona kazi kubwa iliyofanyika. Kwanza meneja wetu ni kijana wetu, ni zao la Agape Junior Seminary hili, amefanya kazi nzuri. Asante sana Mr. Wado. Na juzi kama mlifuatilia, ndiye alipata ile award ya viongozi bora zaidi wa mashirika, sijui na tutumie hivyo, katika viongozi na wasio na wakurugenzi sijui na nani 100 bora katika nchi yetu, yeye ni mmoja wapo. Mungu akubariki sana. Sasa nasema tunahitaji kuweka nguvu yetu kukusanya hizi milioni 400. Hata hivyo, ili kuwa na kinga ya ziada ya shilingi bilioni 2, benki inahitaji kukuza mtaji wake kufikia bilioni 17. Kwa pamoja tutafika. Wapendwa wana diocese, wana diaspora, ninayo furaha pia kuwajulisha kuwa SACCOS yetu hii inayoitwa ELCT Northern Diocese SACCOS imeendelea kufanya kazi vizuri kiasi cha kuwa miongoni mwa SACCOS 10 bora nchini. Nashukuru uwakilishi wa SACCOS huko hapa, naomba usimame. Miongoni mwa SACCOS 10 bora nchini, na pia ni SACCOS ya 5 Kwa ukubwa, ikiwa na akiba na amana za wanachama zenye thamani ya shilingi bilioni 21. Sio milioni, bilioni 21. Na mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu, SACCOS yetu ilipata tuzo kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC ya SACCOS bora nchini iliyowekeza kwenye mifumo ya malipo kidigitali. Kuhusu utawala bora na ufanisi wa uendeshaji pamoja na mambo mengine yaliyofanyika, ndugu zangu, ninapenda kuwajulisha kuwa mwaka huu tulikuwa na mkutano mkuu wa 38 ambao ni chombo cha juu kabisa cha maamuzi katika dayosisi yetu, na mkutano mkuu huu ulifanyika tarehe 30 mwezi wa Agosti. Kwa neema ya Mungu, katika mkutano huo wanadayosisi au mkutano uliniomba kuendelea kuwa mkuu wa dayosisi kwa kipindi maalum cha miaka 6, ombi ambalo niliridhia. Na pia mkutano mkuu huo ulimchagua kwa kipindi cha pili Mheshimiwa msaidizi wa askofu Mchungaji Deogratias Msanya. Ndugu zangu, ni matumaini yetu kuwa mtatuombea na kuendelea kutupa ushirikiano kama viongozi wenu. Kuhusu kuwa na huduma bora za kijamii zinazotolewa na kanisa pamoja na changamoto mbalimbali zinazokabili taasisi zetu za afya na elimu, bado zimeendelea kufanya vizuri. Kwa mwaka 2024 shule zetu 10 za msingi zilikuwa na wahitimu 386 wa darasa la 7 kwa ufaulu wa daraja A, wahitimu 184 daraja B, na daraja B ni 163, daraja C 36 tu, na daraja D walikuwa watatu tu. Kwa upande wa kidato cha 4 tulikuwa na wahitimu 323 katika shule 5 zenye kidato cha 5 na cha 6 kwa ufaulu wa daraja la kwanza wahitimu 156, daraja la pili wahitimu 140 na daraja la tatu ni 27. Hatukuwa na daraja la 4 wala la 0. Ni matumaini yetu kwa kidato cha 4 nao watafanya vizuri. Wapendwa wana diaspora, dayosisi yetu inaendelea na ujenzi wa makao makuu ya chuo chetu kikuu cha SMUCO, Stefano Moshi Memorial University College kule Makuru Machame. Hali ya ujenzi inaendelea vizuri kama inavyoonekana kwenye picha. Ndugu zangu, hii yote hapa tulipofikia ni michango yenu, wanadayosisi wenzenu pamoja na marafiki zetu wa nje. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Naweza mkaona hiyo ni hosteli ya wanafunzi. Tunataka tujenge 4 au 5 kama hizi, lakini tuna mpango pia kwa kadri tutakavyoendelea, Mungu atatuwezesha kujenga nyingine ya orofa 2 3 ili wanafunzi wote wapate kukaa chuoni. Mnaweza kuona jengo la madarasa, sehemu hii, sehemu ya madarasa upande huu ni michango ya wanadiaspora. Mnakumbuka watu mliokaa Dar es Salaam, kina Engineer Mike na wale wengine, mlipokutana na mimi, ile kazi mlitoa mchango tukaweza kuweka kukamilisha madarasa haya. Kwa kwenda mbele, kuna ambayo yalikuwa yamechangiwa tayari na wanadayosisi. Hili hapa, na ndio kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa mwaka huu, ni jengo la utawala, na hii ni michango ya sharika pamoja na kwa sehemu kidogo wahisani wetu na marafiki zetu. Wapendwa wanadayosisi na wanadiaspora, Hospitali zetu nazo zimeendelea kuboresha utoaji huduma, vifaa tiba na miundombinu. Kwa mwaka wa 2024, hospitali ya Karatu kupitia ufadhili wa Euro Eyes ya Denmark tuliingia mkataba wa ujenzi wa jengo la kliniki ya macho lenye thamani ya dola za Kimarekani 285,000. Hospitali ya Marangu kupitia uhisani Hospitali ya Marangu kupitia uhisani wa Senior Expert Service wa Ujerumani walipokea vifaa tiba kwa ajili ya kinywa na meno vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 71.6. Na kwa upande wa chuo cha afya Machame kupitia shirika la Catholic Health Initiative walipata ufadhili wa ujenzi wa hostel ya wasichana ambao ni mradi wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 500. Aidha, kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya KCMC, hospitali zetu zimeendelea kutoa huduma za kibingwa na upasuaji, na kwa sasa tupo kwenye mpango wa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya KCMC kuboresha mfumo wa utoaji huduma kwa kutumia mfumo wa kielektroniki ujulikanao kama EHMS. Kuhusu kuwa na haki za kimazingira, ambayo ni kipaumbele kingine cha mpango mkakati wetu, haki za kimazingira, kijamii na kisiasa. Wapendwa wana diaspora, dayosisi yetu ilishiriki kwa uaminifu katika kuelimisha, kuhamasisha na kutia moyo wa Kristo kujiandikisha katika daftari la mpiga kura na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kugombea na kwa kupiga kura. Pamoja na changamoto iliyojitokeza ya kukiukwa kwa taratibu za mchakato wa uchaguzi, dayosisi kushirikiana na madhehebu mengine ya dini imeendelea kupaza sauti yake ya utetezi ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na uchaguzi huru, tunakuwa na chaguzi huru na za haki, na itaendelea na wajibu wake huu hasa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2024. Tunataka chaguzi ziwe huru na za haki. Kwa upande wa mazingira, mwezi Aprili mwaka huu, dayosisi iliandaa mada maalum ya utunzaji wa mazingira ambayo ilifundishwa katika sharika zote 173 na kupitia redio Sauti ya Injili, redio Kicheko na makala katika gazeti letu la Umoja Daima ambalo linamilikiwa na dayosisi yetu. Aidha, kwa kupitia ushirikiano na Norwegian Church Aid, dayosisi imeendelea kutoa elimu kwa washarika na wanajamii bila kujali dini zao juu ya kilimo bora kinachozingatia utunzaji wa mazingira. Kuhusu changamoto mbalimbali, wapendwa wana diaspora, pamoja na kutaja kwa uchache maeneo tuliyofanikiwa katika kutekeleza mpango mkakati wa dayosisi yetu, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Na leo nitataja changamoto mbili tu ambazo ni kwanza, imani na mafundisho potofu. Hii ni changamoto kubwa inayolikabili kanisa kwa sasa. Imani na mafundisho potofu. Karibu kila mahali yapo mahema na majumba ya manabii na mitume. Hawa wamekuwa na mafundisho yanayopotosha ukweli wa neno la Mungu na imani katika Kristo. Wakristo wengi wamenaswa katika mtego wa mafundisho haya na kusababishiwa mahangaiko makubwa katika kukabiliana na ili kukabiliana na changamoto hii, napenda kuwakumbusha Wachungaji na watumishi wengine wa neno kuongeza juhudi katika elimu ya Kikristo kwa kuimarisha mafundisho katika jumuiya zetu, katika shule zetu za msingi, sekondari na vyuo, kuweka semina na mikutano mbalimbali ya Injili na mahubiri na mafundisho katika ibada ambazo zitakuwa imeandaliwa vizuri. Wakristo wanaohangaika sio kwa utukutu wao tu, huenda wanakosa malisho sahihi, na hapa kwa kweli tuseme ni changamoto kwetu na tunahitaji kufanya kazi zaidi. Zaidi niwajulishe kuwa dayosisi yetu kupitia idara ya elimu ya Kikristo na chuo cha Biblia na Theolojia Mwika ipo katika mpango wa kuandaa programu maalum itakayowahusisha wachungaji, wainjilisti, wahubiri raia, yaani lay preachers, na Wakristo wote katika kukabiliana na changamoto hii. Ni programu inayohitaji fedha, inahitaji watu na muda. Niwaombe sote tuwe tayari kushiriki, kwani tunajua fika madhara makubwa yanayosababishwa na kuenea kwa imani na mafundisho potofu katika jamii na familia zetu. Ya pili ni changamoto ya ajira kwa vijana. Kundi hili maalum ambalo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ni 60% ya Watanzania 61 milioni. Kundi hili linakabiliwa na changamoto kubwa ya ajira, na hili sio jambo la kuchukulia kirahisi. Hii imewafanya vijana kukata tamaa na kujiingiza katika tabia hatarishi kama ulevi, wizi, mambo ya kubeti na kadhalika, yaani wapo wapo tu. Imechochea kuongezeka kwa uhalifu katika jamii na hata kupungua kwa uzao, kwani kupitia ulevi, lakini pia kutokuwa na hakika ya kipato, vijana wanaogopa kuoa ama kuolewa. Haya ni sehemu tu ya madhara. Zaidi inawavunja moyo vijana wetu kujiendeleza kitaaluma, kwani wanajua baada ya masomo hakuna ajira. Hali hii ikiendelea bila kupatiwa ufumbuzi, ndugu zangu, tena ufumbuzi wa kudumu na wa dhati, ambapo watu wamekaa chini na kufikiri sawa sawa hatima ya taifa hili, hususan kuhusu tunawaandaliaje, tunawajengea uwezo kiasi gani vijana wetu waweze kuingia kikamilifu na kutumia nguvu zao za ujana katika kulijenga taifa. Hakika tutakwenda mbali, na jambo hili ni hatari kwa familia, kwa taifa na kanisa. Jeshi la 60% limeandaliwaje? Limewezeshwaje katika nchi yetu? Wito wangu kwenu kupitia kusanyiko la leo, ndugu zangu, ni kupata nafasi ya kujadili kwa kina na kwa pamoja tutoke na mapendekezo yatakayoisaidia dayosisi yetu, kuisaidia jamii yetu, ni kushiriki kikamilifu katika utatuzi wa changamoto hizi. Na wito kwa wanadiaspora, wito kwenu wapendwa wanadiaspora, ninapenda kuwakumbusha tena kuwa ninyi ni watu muhimu sana. Ninyi ni watu muhimu sana kwa ustawi na ukuaji wa dayosisi yetu. Kupitia vikao hivi kila mwaka yamezaliwa na kufanyika mambo makubwa katika dayosisi yetu na kwa jamii ya wana Kilimanjaro. Ninawaalika kushiriki kwa ukamilifu kila mmoja kwa taaluma, utaalamu wake, uwezo wake katika kuchangia utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa miaka 5 kama nilivyoweka mbele yenu. Uwekezaji wa vipawa, maarifa na mali unahitajika sana ili kuwa na kanisa na jamii imara. Ni matumaini yangu Kuwa kila mmoja wenu atajitoa na kutoa sadaka, kujitoa sadaka kwa Mungu kuanzia ngazi ya sharika zetu, majimbo na hata dayosisi. Kujitoa kwenu huku kusiwe tu ni wakati wa Krismasi mnapokuja nyumbani, lakini kuwepo na kujitoa ambako ni endelevu, endelevu. Na ninajua hata miongoni mwenu ambao mko nje ya dayosisi kwamba tayari kwa baadhi ya sharika kuna ambao mmejiwekea mpango kabisa huko mliko kwa vikundi vyenu kwamba tunapotoa fungu la kumi pale tunapokaa huko na Mungu anatutunza na kutubariki huko, pia huwa sasa mmeweka utaratibu wa kuona kwamba sehemu ya sadaka yenu, fungu la kumi, sadaka ya shukrani, inafika kwenye sharika zenu za nyumbani. Hili ni jambo jema na napenda kuwashukuru sana kwa hili. Basi kila mmoja wenu atajitoa sadaka kwa Mungu kuanzia ngazi ya sharika zetu, majimbo na hata dayosisi. Upendo ambao umeuonesha wakati wote ni matumaini yetu na yangu kuwa mtauendeleza. Ni matumaini yangu ndugu zangu kuwa kwa ushirikiano wenu tutapiga hatua kubwa katika kuhubiri Injili na kumhudumia mwanadamu kwa ukamilifu wake kama yalivyo maono ya dayosisi yetu. Kwa kuhitimisha, wapendwa wana dayosisi, letu ni kuwaombea ulinzi wa Mungu mtakapokuwa safarini kurudi nyumbani na baadaye kwenye makazi yenu. Niwatakie neema na baraka za Bwana katika shughuli zenu na kuwakaribisha tena kwa kusanyiko jingine kwa mwaka wa 2025. Na mwisho niwatakie heri ya mwaka mpya ujao wa 2025. Na hivi nasema asanteni kwa kunisikiliza. Nasema Mungu awabariki. Ni mimi wenu Askofu